Miongoni mwa mambo msingi kwa kufanya mazoezi ni kwanza kuweka afya vizuri, lakini chengine ni kuleta ushirikiano baina yetu. Kama unavyoona hapa vikundi vingi vimetoka maeneo mbalimbali, tumekusanyika pamoja. Lakini kubwa zaidi ni kuweza kujua sasa nini kile kutatiza. Unapofanya mazoezi unapata kujua afya yako inatatizwa na nini. Kama tumbo utaanza kunyukuliwa kidogo, kama miguu ina shida. Kwa hiyo sasa utakapoanza utapata kujua shida ya mwili wako, lakini wewe utakavyoendelea ndivyo utakavyokuwa unajitibu kutokana na yale mazoezi ambayo unayafanya. Sisi tunashirikiana na serikali kwa muda mrefu katika kuhakikisha kwamba tunafanya haya mazoezi. Kikubwa ninachotaka kuambia sasa wananchi waendelee kuungana. Kama kuna vikundi vimeundwa lakini haviko strong, vije ili tuendeleze umoja na muungano huu tulio nao, ili tuweze kufanya mazoezi na tuweze kuhakikisha kwamba tunaweka vizuri afya zetu.
Sisi kwanza tumepata faraja kubwa kuona kwamba wananchi wetu wameitikia wito, wameitikia mwitiko wa kufanya zoezi kwa ajili ya kuimarisha miili yao. Lakini pia tumepata faraja kwa sababu mazoezi haya yanawafanya wawe wamoja, yanawafanya washirikiane, yanawafanya wajuane zaidi baina ya kijiji na kijiji, kwa sababu kama tulivyoshuhudia leo hapa watu wametoka maeneo tofauti tofauti. Maana yake ni kwamba kila mtu sasa akienda eneo jingine amepata mwenyeji. Kwa hiyo mashirikiano na umoja ndio ambao kitu tunachokihitaji. Tumeshukuru sana kwa namna hii, maana tunaona na wao wanaona jitihada zetu kwa pamoja kwamba tunashirikiana na wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaleta faraja sana. Tunajitahidi kuwahamasisha wananchi wetu wote wawe walinzi kwa ajili ya vijana wetu, kwa sababu kuimarisha kwa vijana ndio kuimarisha kwa taifa letu. Maana hawa ndio vijana ambao kesho watashika hatamu kwenye serikali yetu. Kwa hiyo ili waifikie mahali pazuri, maana yake ni kwamba lazima tuwafanye wawe wazuri, wawe wanafanya shughuli zao kwa amani na kwa uhuru kabisa.